Stani.
Sikia sasa, kazi uliokuwa unaitaka imepatikana.
Eh. Eh, alhamdulillah.
Ehe, na imekuwa kama bahati. Bosi mwenye kampuni niko naye hapa.
Bwana we. Kwa makini, kwa makini. Kwa mkweli bwana.
Eh, huyo hapa, ongea naye.
Halo.
Habari yako kijana?
Salama. Ndio hivyo alivyosema hivyo hivyo.
Ah, okay. Kwanza nikuhakikishie kazi umepata.
Mungu akubariki. Halo.
Ah, sasa nataka kujua katika kampuni yangu matunda gani utaniletea?
Kwa msimu huu labda mananasi.
BWAKILA,
Mtoto wa Mkude Simba.
mpumbavu. Kumbe unajua afu unajitoa akili. Wewe nilikuomba namba ya nani?
Ya, si unaomba namba ya Makonda au?
Alafu wewe ukanitumia namba ya nani?
Nimekutumia namba yake ya Makonda.
Acha ujinga wako. Mbona nimempigia anasema yeye hahusiki na masuala ya ukuu wa mkoa.
He, kumbe ulikuwa unataka namba ya mheshimiwa mkuu wa mkoa. Eti baba.
Sasa afu BWAKILA bwana, wewe kwani umenipa namba ya nani?
Ah, tuache bwana, utakuja kunipiga bure.
Umenipa namba ya nani?
Makonda daladala zinazoenda Mwenge shule. Kulukutanta mantetele.
Nini wewe?
Umesikia taarifa zangu za shule jana?
Taarifa gani?
Kwenye michezo nimeshinda mashindano ya kukimbia.
Hicho ndo unachokijua wewe, ila darasani kichwani hamna kitu.
Weza la michezo. Ngoja siku jibwala ndani mle likate kamba ndio utajua umuhimu wa kukimbia.
BWAKILA, kikawaida binadamu tumeumbwa katika magrupu tofauti ya damu.
Anko. Eh.
Unakuta binadamu mwingine ana grupu A, kuna mwingine ana grupu B, kuna mwingine ana grupu O.
Ndio. Ka. Sawa.
Kwa nini binadamu tumeumbwa na magrupu tofauti ya damu?
Kwa nini binadamu tume nini?
Kwa nini binadamu tumeumbwa na magrupu tofauti ya damu?
Ah. Umesema kuna grupu gani na gani?
Kuna grupu A, kuna grupu B na kuna grupu O.
Eh. Yes. Nachofikiri hapo, Mungu amefanya hivyo ili mbu nao wapate vinywaji tofauti tofauti.
Eh, niambie.
Charlie Fulu.
Nani wewe?
BWAKILA.
BWAKILA ndo nani?
Mtoto wa Mkude Simba.
Ah, niambie BWAKILA.
Fulu ngali ngali barida.
Babako kaenda wapi?
Babako kakumgunda.
Hebu ongea Kiswahili basi na wewe.
Kaenda shamba.
Ah, okay. Sasa alikuachia maagizo yangu?
Maagizo?
Yeah.
Maagizo gani kwani gwe nani?
Mr. Nibakola.
Ah, aliniachia.
Sasa baba yako aliniambia ana dawa ya mbu ya kienyeji kutoka kwenu Kokolelo. Na huku bado mbu anatusumbua sana.
Mbu wanakusumbua?
Ya sana.
Ah, upona wa karibu hapo.
Kina nani?
Mbu wanakusumbua.
Da, afadhali ya baba mtu, mtoto ndo bule kabisa. Hebu kuwa serious bwana. BWAKILA.
Ko tuliga kuya kwa mama tukusaidie. Ah? Sasa.
Aha.
Uwa mbu mmoja.
Alafu
akifa wenzie sote enda msibani.
Ha?
We lala.
92.5 EFM Dodoma, Dodoma.
Uncle.
Yes, Jombi.
Good afternoon.
Afternoon, Jombi. How are you?
I'm fine, you good?
I'm good.
Where are you now?
Right now at my office.
Are you, is your office here around the state?
No, my car is here.
Office, my office.
Yeah.
Ah, I see. Basi gari tumefananisha, kuna gari nimeona mtaani hapa. Nimevunjwa kioo na watoto, nikasema mjomba akija kujua. Kumbe sio ya kwako hii.
Gari gani tena imevunjwa kioo mtaani?
Gari imefanana nijua ya kwako. Sasa basi baadaye.
Ah, wewe uko wapi? Gari umeona wapi?
Kwani uko wapi?
Mimi bwana ukweli niko mtaani tu hapa hapa, nilitoka off mara moja.
Kwa kina Somoe?
Eh.
Ah, niko hapa hapa, ukitoka uje unipe lift ndote nyumbani, nimechoka.
Kwa amevunja kioo?
Kioo gani bwana? Ah, wewe ukitoka hapa unipe lift, watu walikuwa wananiambiaga bwana mkweo huyu mkoa na zala.
Afu mtoto mbea wewe.
Ndio kazi yetu, tunapata lift hivyo hivyo.
93.7 EFM Tabora. Tabora. 92.5 EFM Dodoma. Dodoma.
Halo, Stani.
We vipi, mbona simu usiku usiku?
Nisikilize basi, nimefika pale njia panda, nakaribia kufika home. Hapa wauni wanaokaba kushoto kulia?
Nilikwambia usipite kushoto, kuna wakabaji.
Kwa hiyo hapa nigeuke, yani kushoto huku kama kuna ingia chini, kulia huku ambapo kama unaenda juu.
Nisikilize, pita kulia.
Kulia kushoto, mbona ueleweki sasa bana?
Kushoto kuna wakabaji, pita kulia.
Yeah, mama!
We nini?
Kimvuli changu.
BWAKILA,
Mjomba Stani, mjomba Stani. Stani huyo mjomba.
Kitu gani ambacho ulikuwa ukiwezi hapo awali lakini mwaka huu umekiweza?
Kuruka ukuta wa shule.